Mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la kisheria na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi ya shilingi 100,000 na isiyozidi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja. Hivyo nitoe rai kwenu mwelimishe wananchi wanaokwenda vituoni kwa ajili ya kuomba kuandikishwa kuwa wapiga kura, kuomba kuandikishwa kwa wapiga kura kwa mara moja tu ili kuepuka uvunjaji huo wa sheria. Ndugu wadau, tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo tunaomba wadau wa uchaguzi mwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi haya tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa. Tumepewa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kujiandikisha wapiga kura. Dhumuni la kuwapatia nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mawakala wa uandikishaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kila chama kitaruhusiwa kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kujiandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji kituoni, ikiwemo kuwatambua wale wanaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa. Ndugu wadau, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kwamba mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo niwaombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari.